Mtazamaji, mtu mmoja anauguza majeraha baada ya kupigwa risasi jana jioni wakati wa maandamano katika kaunti ya Nakuru. Mwanamume huyo alikuwa miongoni mwa wakazi ambao pia hii leo walitatiza shughuli za kawaida katika mitaa ya Kivumbini, Flamingo, wakilalamikia kupotea kwa mvuvi mmoja mikononi mwa maafisa wa shirika la huduma kwa wanyama pori. Na kama anavyoarifu Evans Asiba, mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa huku wakazi hao wakiapa kuendelea na maandamano hadi kijana huyo apatikane.
Ilikuwa ni hali ya mguni ponye katika mtaa Flamingo Jumatano asubuhi. Kwa zaidi ya masaa mbili, mawingu meupe ya vitoa machozi yalitanda hapa na kunasa kila mmoja aliyekuwa nje. Hali hii ilichangia makabiliano baina ya maafisa wa usalama na wakazi ambao walishtumu maafisa wa KWS kwa kupotea kwa Brian Odhiambo aliyetoweka Jumamosi iliyopita.
Masomo saizi iko na wasiwasi, walimu hawafundishi watoto vizuri. Kuna hii shule inaitwa Lakeview, kuna Kimathi, kuna Flamingo, kuna watoto ambao kwamba sasa lunch lazima watoke waende nyumbani. Sasa hii fujo ikianza hivyo watoto watapitia wapi?
Haiwezekani ya kwamba polisi, whether ni hawa wa GD ama ni polisi wa KWS, ambaye mtu anafanyia watu kiunyama na hachukulii hatua.
Familia ya Odhiambo aidha ilizuru hospitali mbalimbali wakitumai kutegua kitendawili cha aliko mpendwa wao.
Leo tumejaribu, at least tumeenda DCI. Tukienda DCI tulipata walikuwa wanatoka na files, wakatuambia wanaenda huko hivyo game. All tunaomba tu ni watusaidie. Walituambia watasummon hao watu leo, hao watu wa KWS. Tumekosa Brian Medical, tumetembea ward by ward, tumeenda casualty, tumeenda mortuary.
Tumejaribu kufanya juhudi zote ili kujaribu kumtafuta Brian, lakini hadi hivi sasa hatujaweza kufaulu. Can the government follow up with KWS Rangers and tell us where Brian is?
Two wrongs will never make a right. Kweli? Kama makosa imetokea, wacha tudili na ule mtu amefanya makosa. Lakini ile watu wanaingia kwa park wanachoma nyasi, wanachoma park, hiyo si sawa. Wanakata hata kama ni hasira. Ukikata fence, hii fence sasa kidogo, ukikata fence wanyama wakuja uwe mtu tena hapa, sitakuwa na shida.
Hali hii ya sintofahamu na maandamano imekuwa ikishuhudiwa kwa siku ya tano sasa, wakazi wa hapa wakiwa na swali moja, ni wapi alipo Brian Odhiambo anayeaminika kuchukuliwa na maafisa wa KWS. Evans Asiba, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.